Uliza tu, hivi nitakuwa nimekosea kwamba watu walitengeneza banio 2012 lakini wakijua banio inatengeneza halitopeleka maji katika mashamba nini ya wakulima. Kwa hiyo kwanza designers walitoka wapi?
Tume ya Taifa ya Umwagiliaji.
Kwa hiyo hao Tume ya Taifa ya Umwagiliaji licha ya kuona banio liko chini bado tena wamedesign kutengeneza mfereji wa kutumia fedha, ambao mfereji huo tunatumia fedha kwa kutumia banio ambalo halitoweza kupeleka maji katika mashamba.
Tukanunue pampu ya milioni 800.
Alafu wataalamu wanasema mtengeneze mfereji, alafu sasa hivi wanakuja wanaambia kwamba hata ukinani ile banio, hata mfereji ukitengenezwa bado maji ya nini hayatofika. Mwende mkanunue pampu ya shilingi ngapi? Milioni 800. Hivi kweli inaingia akilini hiyo? Kuna mtu wa umwagiliaji hivi yupo hapa? Na wao wanajua for sure wakija hapa, kwa sababu Jafo yuko hapa, hawatoweza kujibu haya maswali yako site hapa. Haiwezekani ukawa na wataalamu wana design wanaambia watu mpaka tengeneza mfereji mpaka wanakutana na mwamba, alafu hata mfereji mkitengeneza, hata mkijenga mfereji bado mfereji tutatumia fedha, hata mkijenga bado maji hayatofika katika nini? Mashamba ya wananchi. Hiyo maana jambo la kwanza, milioni 710 2012 zimepotea, plus hizi milioni mia ngapi? Mmesema milioni mia ngapi tayari? 400 na ngapi?
55.
Na 55 mmeshaziingiza kutengeneza mfereji, bado fedha hizi zimezama, bado hazitoweza kuleta tija kwa sababu huo mfereji huo utapojengwa, banio lipo, bado maji hayatoweza kufika mashambani. Mnatakiwa muende mkanunue pampu nyingine ya shilingi milioni 800. Hivi kweli tuna wataalamu kweli ni wazalendo wa nchi hii, wataalamu kabisa ambao wanakaa kusema tutawasaidia wananchi? Mimi nimekuja hapa kwa interest sababu mradi huu ni mradi wa kimazingira. Ni kwa sababu Mvomero mmesema tunataka mradi. Serikali imesema mradi katika, tuna mradi wa mazingira unatekelezwa katika halmashauri 5. Mvomero mlivyokuja na andiko kwamba tuna mradi wetu wa mazingira, tunaomba fedha tuutekeleze mradi. Ndio maana serikali kutoka ofisi ya makamu wa rais, ndio maana hapa naona kwamba katika Wizara ya Kilimo, unaona hata mjui so hata hiyo source ya fedha. Sasa source ya fedha ofisi ndio leo mwenyewe nimekuja. Fedha za EBARR, mradi wa EBARR unatekelezwa na ofisi ya makamu wa rais. Leo naamua kupitia miradi yote. Imekuja hapa mmeteka mradi na washauri wenu tume ya umwagiliaji wameshauri hapa, wamesema tuingize fedha. Fedha zimeingia, nakuja site, kumbe mradi huo hata mfereji ukikamilika bado maji hayatofika kwa wananchi. Mnunue pampu ya shilingi milioni 800. Hiyo pampu nitaioperate vipi? Nitatumia diesel, nitatumia umeme? Swali lingine, walivyosema mkinunua hiyo pampu itatumia diesel, itatumia umeme? Umeme. Kwa hiyo maana yake mlipe bili ya kila mwezi, bili ya umeme, pampu yenye thamani ya kununua shilingi milioni 800. How much inatakiwa mlipe kila siku kwa maji yaweze kupampu kwenda huko? Ni jambo ambalo unaona katika akili ya kawaida nini halitekelezeki. Hata mkinunua hiyo pampu mkiweka hapo, kwanza mradi ulikuwa unalenga wa mserereko, maana mtapotengeneza mradi biashara ifaje imeisha, wananchi waendelee kutumia maji. Kwa hiyo ina maana kwamba hata hiyo pampu tuseme wataalamu wanavyosema ikija hata kufungwa still katika utekelezaji wa upatikanaji wa maji, maana yake lazima kila siku, maana yake maji ya dhana ya mradi wa mserereko haipo, ina maana inatakiwa ipatikane pampu kila siku kusukuma maji kwenda katika mashamba ya wakulima. Mradi unatekelezeka kweli? Hivi kweli tuna haja kuwa na wataalamu ambao wako katika vitu virefu wanakula na viyoyozi, alafu kumbe wananchi wanapata shida? Jambo la kwanza, sijalizika kabisa 100% na mradi huu, designing na kila kitu. Sasa mwakilishi wa mkuu wa mkoa,
Ndio, Mheshimiwa.
wataalamu hapa wametuingiza chaka, na hasa Tume ya Taifa nini ya Umwagiliaji. Ofisi ya mkoa itengeneze timu, sawa?
Ndio.
Sisi hapa ofisi yetu tunatoa fedha. Request imekuja kutoka Mvomero kwa ajili ya mradi huu, tunatoa fedha, mradi nini utekelezeke. Kumbe humu ndani kuna ukanjanja wa hali ya juu. Watu ambao tumewategemea Tume ya Taifa ya Umwagiliaji walete kuleta majawabu ya watu kuhakikisha. Leo fikiria Mheshimiwa Rais ameongeza fedha katika Wizara ya Kilimo ya kuwasaidia wananchi kutoka bilioni 290 mpaka bilioni 800 plus. Lengo kubwa hasa kama kweli kuna watu ambao kila siku Mheshimiwa Rais atakuwa anaongeza fedha, lakini kuna watu ambao wana design miradi kama hii haitekelezeki, tutatoboa. Hatufiki. Kwa hiyo nafahamu tulikuwa tumeongea na mkuu wa mkoa, kulikuwa na cement fulani. Kwa sababu lazima tuunusuru huu mradi. Ofisi ya mkuu wa mkoa itengeneze timu kuja kuchunguza huu mradi, design yake, sawa?
Design yake ilikuwaje na majawabu hata kabla fedha zingine hazijaanza kuja. Mimi napata kushangaa hata kusema kwamba watu wanakuja kurecommend bado sio mtaalamu wa umwagiliaji, kurecommend bado kutoa milioni 800. Na nyinyi hapa mmesema mnaanza kutafuta kuwachangisha watu milioni 800. Sio hela ndogo. Yaani mradi wake peke yake una milioni 600 na lakini pampu peke yake component moja milioni ngapi? 800. Kwa hiyo maana yake mtachukua milioni 710 elfu mbili na ngapi? Mtachukua milioni 600 plus au milioni 700, mtachukua milioni 800, alafu pesa zote mnaziongeza zaidi ya bilioni 1, alafu mradi haufanyi kazi. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba nimekuja kuangalia value for money. Sijaridhika hapa na mradi huu, na hasa watu walio design huu mradi. Ofisi ya mkuu wa mkoa, sawa, itengeneze timu ya kuja kuangalia, sawa, huu mradi provision ndani ya mwezi mmoja tupate majawabu kabla tujaenda mbali zaidi, kabla tuja commit resources zingine. Watu watakuja kuzeeka hapa, watapata mvi bila sababu yoyote, kwa sababu ni mambo hayaendi. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ofisi yake itengeneze timu. Sisi ofisi ya makamu wa rais tunahusiana na masuala ya kimazingira ambao component ya EBARR iko kwetu. Tunataka tujiridhishe ile fedha iliyoombwa tumeleta halmashauri ya Mvomero imeshindwa kutoa majawabu, wakati Mvomero imeenda nani, kitu gani, nani aliyosababisha tufike hapo?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.